Hapana, sijaona chochote. Sijaona chochote kweli. Usinifanye chochote. Sijaona kitu. Sijaona.
Hatima yangu mimi, hatima
Usiniue.
Nakuuliza tena kwa mara nyingine. Umefuata nini kwenye msitu?
Nimekuja kuonana na mpenzi wangu.
Oh. Ina maana hii ni sehemu kwa kukutana na wapenzi eh? Ha? Hii sehemu kukutana na wapenzi?
Hapana.
Kumbe. Ha? Kumbe nini? Okay. Huyo mpenzi wako anaitwa nani?
Anaitwa Ladi.
Ladi.
Kila siku unanizungusha, kila siku unanizungusha, tutaonana lini? Sawa basi, mimi naomba unielekeze popote ulipo, mimi nakuja sasa hivi. Naomba ufanye hivyo, maana mimi siko sawa hata kidogo. Hivi kwani unatamani kuonana na mimi? Maana tunaongea tu kwenye simu jamani, hata kama ndo mapenzi gani hayo eh? Mimi nakutegemea kwa leo, naomba nionane na wewe please.
Mapenzi ndani hakuna, imebaki chuki, hata thamani ya mama haithaminiki. Minaona kama moto ushawaka, na sijui tauzimaje, na kishavu jika kitasa, hatima yangu itakuwaje?
Mama, acha mimi niende nikatafutie watu ya kumpima dada.
Mwanangu, utaenda kutafutia wapi pesa?
Popote mama, mimi nitaenda.
Mdogo wangu, unaweza ukatafuta hela kweli mpaka tukaja tukamtibia huyu? Naila, nakuomba mwanangu, usiende kuiba hela, sawa?
Sawa mama, sitaenda kuiba.
Na safara nahangaika, sina furaha, na kesha kila kukicha nakosa raha. Na safara nahangaika, sina furaha.
Nyamaza mwanangu, naona mimi kama ndo nimekuwa chanzo mimi nyumbani kwako.
Mama mwanangu,
Atapona, nyamaza, nyamaza, usilie, atapona, atapona. Mitihani kwa kweli. Haya basi, na nyamaza, funga imani, umesikia? Atapona.
Huyu Ladi unamjua?
Hapana, nimekuja kuonana naye leo tu.
Oh, unaona naye leo. Unataka kuonana naye leo, si ndio? Huyu Ladi ndio mimi hapa.
Hatima, Yangu ipi? Oh.
Hapana.
Unaenda wapi?
Mistaki kama na hapana, mistaki.
Mimi ndo mpenzi wako. Nenda kununulia hiyo simu.
Hapana. Kama vitu vyako shika. Chukua vitu vyako. Mistaki tena.
Semaje wewe?
Sitaki.
Semaje?
Mistaki.
Kugharamia kila unachokitaka. Ndio mimi hapa.
Hapana. Hapana. Niache.
Kimya. Tuko wawili mimi na wewe. Ukileta makuzi nitakuua. Kingine umeshuhudia wakati napoua mtu.
Hapana, sijaona.
Kwa hiyo huna nafasi ya kutoka hapa. Tulia.
Hatima yangu ipi? Oh. HATIMA yangu ipi?
Kaka. Huwa nasikia kama makelele huko.
Naila, nakuomba mwanangu usiende kuiba hela, sawa?
Sawa mama, sitaenda kuiba.
Mwanangu, siku zote katika maisha, hata kama unapitia hali ngumu kiasi gani, iwe umeokota kitu cha mtu ama umeona mtu amedondosha, iwe ni pesa, iwe ni mali yoyote ile, basi nakuomba sana rudisha, kwa sababu huenda hicho ulichokiokota ama kukiona ni kidogo na ambavyo Mungu anaweza akakupa kikubwa zaidi.
Uncle! Uncle Raj!
Sijui na nuksi gani Kishetani yalojawa maumivu, nilimpenda
Alafu ni mwanamke. Sasa sikiliza, wewe nenda nyumbani, mimi nikamfuatilie.
Lakini kaka kikuta kitu kibaya huku.
Lakini kweli sasa sikiliza, baki hapo hapo nakuja.
HATIMA yangu ipi? Hatima yangu ipi? Hatima yangu ipi? Hatima, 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 hatima yangu. Hatima yangu ipi? Oh. Hatima yangu ipi?
Vipi bwana? Shida nini?
Pata ajali.
Ajali nini?
Kagongwa na bajaji.
Walikuwa kwenye bajaji.
Ah, ndo kagongwa. Alikuwa Alikuwa anavuka barabara.
Alikuwa anavuka barabara. Ah, okay. Sasa ni wa kike kumbe? Unaitwa nani? Binti? Jina lako nani? Nani? Wapi umeumia wapi? Umeisha hapo umeumia. Mgongo wapi? Sasa wewe hukuiona bajaji huku? Eh? Mkono umeumia sana? Hebu nyosha, nyosha, nyosha mkono. Nyosha.
Nino! Nino! Njoo!
Hii dunia ni mzigo mzito umenielemea, haya nayopitia.
Kaka, kafanyaje huyu?
Huyu amebakwa.
Na nani?
Sasa mimi nitajuaje? Sikiliza. Inabidi tukamsaidie huyu. Tumpeleke nyumbani. Chukua simu na viatu vyake tuondoke.
Wewe utaweza kumbeba kaka huyu?
Wewe tuondoke, chukua simu na viatu vyake.
Mama, tangu nikiwa mtoto naishi kama kindarakima, sijui na nuksi gani au nyota yangu ya gundu, maisha kishetani.
yalojawa maumivu. Nilimpenda simuoni, nasikia tetesi tu.
Kichwani huku haujaumia. Umepiga hapa. Na huku mgongoni. Hebu simama, jaribu kusimama kidogo. Jaribu kusimama. Au usimsimamishe, ngoja simama. Jaribu mwenyewe. Ah, jitahidi, jitahidi. Tena. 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 Ah, simama hivyo vizuri. Anionyeshe wapi wanauma sasa. Ah, basi haya, rudi ukae kwanza hapo. Sasa wewe ni nani yako?
Ni msaidizi tu.
Kwamba wewe ni Msamaria mwema.
Nimsaidia tu.
Aha, sawa. Sasa utakachokifanya, hajaumia sana. Yaani hajavunjika na maanisha hana shida sana. Ila sasa itabidi tumpe huduma ya kwanza. Sawa? Tutamwandikia sindano na kuna dawa zingine tutamwandikia ikiwemo nyingine za kuchuachua, atakaa sawa. Sawa. Sawa binti? Sawa eh? Utapona sawa? Pole sana eh?
Basi.
Ah, sasa ibidi nimwelekeze kwanza. Ngoja nimwite nurse. Nurse.
Be. Shangazi! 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 Mbona nitafuna nini? Shangazi njoo uone. Nini? Mambuga, umemtoa wapi huyo?
Dada, wakati natoka na Nino shambani, tulisikia mtu analalamika anaomba msaada. Tulivyofuatilia nikamwona binti kazima kabisa.
Sasa unapojua nyumbani kwao?
Hapana.
Likitokea lolote unampeleka wapi?
Cha kufanya tumsaidie kwanza. Akishaamka tutamuuliza fanyaje.
Sasa tunaweza kumsaidia, lakini likitokea lolote
tutajua akishaamka.
Basi wewe nitafutie dawa tumbebe.
Nimekuja hapa kueleza kwamba huyu mgonjwa aliyekuja hapa sasa hivi, yule mimi namfahamu, ni mjukuu wangu. Tatizo kubwa, Mara kwanza si tumekuja na mgonjwa hapa.
Ndio. Ndio.
Sasa yule mgonjwa alikuja hapa, yule mama aliyeleta yule mtoto na huyu aliyepata ajali, ni wote wanawe.
Pole mama, pole.
Asante.
Pole, jikaze. Jikaze, sawa eh?
Sasa
poleni sana.
Katuaga pale sasa hivi. Naenda hapo barabarani mara moja. Maana ndo nakuta amebebwa analetwa huko.
Ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Lakini kila changamoto lazima inakuaga na njia ya kupita. Sawa mama? Jikaze kwa kuwa sasa jikaze, utakaa sawa, utakaa sawa.
Vibaya zaidi. Hatuna hata shilingi 100 ya kulipia hapa. Ila kwa hivyo tuna matatizo, ndio maana tumefika ili tusaidie, ila tutaleta.
Hamna shida, hamna shida. Ngoja kwanza tu wapate huduma. Mambo ya pesa hayo Mwenyezi Mungu anajua. Sawa?
Sawa. Ila nilichokuwa naomba, yule mama yake yule asijue kama yule mwanae mwingine naye kapatwa na tatizo, kwa sababu mwenyewe ana matatizo sana yule mama.
ndio,
Kwa hiyo akishagundua naona wagonjwa watakuwa watatu.
Nimekuelewa mama. Lakini ninachokuomba tujikaze zaidi. Sawa? Jikaze sana.
Hivi vipi umeona shoga yako leo?
Hapana, sijaonana naye.
Haujaonana naye?
Sijaonana naye leo na siku ya pili.
Jamani, nimetoka nyumbani muda si mrefu, nimemwacha anakosha vyombo. Nikaenda barabarani mara moja kununua bidhaa, nataka nipike jioni chakula. Analetewa posa usiku, anataka aolewe mwanangu.
Lakini mimi nashangaa unamwamini mtu ambaye hujawahi kuonana naye. Sasa ukimkuta chongo labda hana jicho moja au hana mkono mmoja.
Wewe kwa ninavyoongea naye tunaonekana ni bonge la mwanaume. Mwanaume handsome, yani kama namuona. Ndio hivyo sasa. Mama kuuliza mamangu mimi, usimwambie chochote.
Hatima yangu, hatima, hatima yangu mimi. Dunia ni mzigo mzito umenielemea, haya nayopitia kama hatima yangu imenizidia, najikuta chini ya kisima chenye kina kizito, sina kunisaidia. Nilikosa malezi ya mama tangu nikiwa mtoto, naishi kama
Kamanda TV namba moja, wapinzani watangoja, chaneli yetu inakimbiza sabungu movie, ishapata wenyewe ndo sisi, inapendwa kubwa na watoto, na stori zetu ziko moto, na tumejipanga sio kitoto, kasti zetu